Bana, ni aje? Siku nyingine tena ni Simba mnyama versus Cs Constantine. Bana, leo tuko hapa viwanja vya Mwembe Yanga. Niko na mtabe wa mpira, nipo na mchambuzi mkubwa wa mpira hapa. Nataka nimsikie akiniambia game ya leo, yeye kwa mtazamo wake ukoje, anaona nini, ni vitu gani ambavyo nadhani vinaweza vikaiumiza timu Simba au vikaipa nguvu Simba leo kulingana na mfumo mzima wa coach na mfumo mzima wa benchi la ufundi. Bana, ni aje?
Kwema, safi kabisa ndugu.
Kama kawaida. Jitambulishe kwanza.
E bana, mimi naitwa Heavyweight Dula, na hili jina la Heavyweight halijaja bahati mbaya, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nawapa insights ambazo Watanzania kwa asilimia kubwa wamekuwa wakizikosa kwenye media mbalimbali. Kwa hiyo mimi nimejitolea kazi ya kuwapa elimu na kuwapa zile insights ambazo wamekuwa wakizikosa kwenye vyombo vyetu vya habari. Ndio maana wakaniita Heavyweight, manake mtu wa miraba minne kwenye uchambuzi. Yeah.
Sasa game ya leo ni ya muhimu sana kwa Simba. Tunahitaji point ili tuweze kuwa namba moja.
Ndio, yeah.
Tumtoe jamaa pale juu aje chini.
Aje chini.
Si ndio bana? Ili iweze kumsaidia Simba kuendelea kusonga mbele.
Ndio kabisa. Yeah.
Sasa mimi nataka nijue wasiwasi wako ni nini kwa Simba leo?
Wasiwasi wangu. Wasiwasi wangu mimi labda mdogo sana ni kwamba kama Simba itatokea imeconcede bao la mapema, tutakuwa tupo kwenye pressure, ukizingatia Simba Sports Club haina mashabiki leo, si ndivyo? Na mara nyingi Simba imekuwa ikiconcede mabao dakika za mwanzo mwanzo na inapelekea wanakosa ile utulivu baada ya kuconcede bao. Manake bao linakufanya wewe unakuwa kwenye pressure ambayo sio ya lazima. Kwa upande wa Simba kama ikitokea wameconcede bao, basi pressure itaanzia hapo, na hiyo ndo wasiwasi wangu wa kwanza, kwa sababu kwenye eneo la ulinzi kunakuwa kuna makosa ya kiulinzi ambayo huwa yanafanywa especially kwenye eneo la build up kama ambavyo currently utaona Che Malone alikuwa akifanya, lakini vile vile kuna muda hata kwenye eneo la kiungo linakuwa lina ruhusu zile turnovers ambazo sio za lazima zinazopelekea kuweza kutengeneza au kuzalisha zile goal scoring opportunity, manake nafasi kubwa za kufunga, na pengine inaweza ikapelekea Simba ikaingia kwenye matatizo ambayo sio lazima. Kwa hivyo kama ikitokea Simba hawaja concede bao kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya dakika 45 za kwanza, kuna possibility kubwa sana mnyama akaweza kuscore, kwa sababu kwa upande wa Simba inaonekana kabisa kuna possibility kubwa ya mnyama kupata mabao au bao, at least bao. Lakini kama ikitokea Simba hawaja concede bao, automatically kutakuwa kuna possibility kubwa ya mnyama kuweza kuondoka na clean sheet, lakini ya kushinda mchezo. Maanake unaweza kuondoka na clean sheet kama ya bila bila kama kwa wenzetu ikawa haijawasaidia chochote.
Sawa. Ndio. Haijawasaidia. Sawa.
Lakini kwa upande wa mnyama ikitokea amepata clean sheet na bao, maanake atakuwa ameongoza kundi na haitokuwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwenye CAF Champions League 2021 ameshawahi kuongoza kundi dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo hii ni kama mtihani mdogo mdogo, naweza nikasema mtihani wa kitoto ambao mnyama anaumudu.
Sawa. Okay, sawa. Nina swali jingine la haraka haraka.
Yeah.
Naomba unitajie watu wako watatu leo kwa Simba unaowatazama na kwa nini? Yaani watu watatu ambao wewe utakuwa unawaangalia sana au Watanzania wana Simba wenzako waweze kuwaangalia vizuri. Ni wachezaji gani wa kwako ambao leo unawachagua?
Wa kwanza kabisa ni Che Malone, Che Malone Fondoh, kwa sababu Che Malone amekuwa na makosa na imepelekea mpaka yeye mwenyewe kuweza kuomba radhi. Kwa hiyo jambo la kwanza sisi watu wa kiufundi tunaangalia comeback yake leo itakuwaje. Unaelewa maana ya comeback, yani maana yake urejeo wake sasa utakuwaje. Na nikwambie kitu kimoja, kule nchini Tunisia dhidi ya Sfaxien, Che Malone aliweza kutengeneza key pass ambayo ilienda kuzalisha bao, kwa sababu Ateba ndo alipokea kutoka kwa Che Malone akaiswift kwa huwa akamaliza. Huo ni mchezaji wa kwanza ambaye naangalia na muangalia na mtathmini, je, atakuwa na uwezo wa kuzuia kwanza na kuweza kutumia influence yake ya kupiga pasi kutengeneza shambulizi. Umeelewa? Huyo wa kwanza. Lakini wa pili kiufundi namwangalia Yusuf Kagoma, kwa sababu Yusuf Kagoma aliweza kuwa na performance nzuri katika mchezo uliopita. Kwa hivyo naangalia, je, muendelezo wake utakuwaje? Lakini watatu ni Elie Mpanzu, kwa sababu ndio mchezaji ambaye yuko kwenye intense pressure kwa sasa hivi, kwa sababu watu wengi hawajafunga, hajatoa assist, kwa nataka niangalie, je, yale maneno anaathiri vipi kiwango chake kuelekea katika mchezo wa leo. Lakini overall wachezaji wengi tunatamani kuwaona leo, kwa mfano kama Jean Charles Ahoua, jinsi ambavyo atakuwa na impact, kwa sababu ni mchezaji ambaye kadri muda unavyozidi kwenda ndo kama vile alikuwa embe ambalo alijaiva vizuri afu linaivia sokoni, yani unajua ni mchezaji ambaye anakuja hivyo. Lakini kuna wachezaji wengine kwa mfano Kibu Dennis Prosper, mchezaji ambaye ana kashikashi kubwa sana eneo la mwisho. Hao ni wachezaji wengi, umeniambia watatu, lakini watatu nishataja hao Wengine pia Ni wanyongeza na kuongezea Asante.
Wengine ni wanyongeza. Bana, shukrani sana. Nimefurahi sana kupiga story na wewe. Shukrani sana.
Unyama ni mwingi.
Okay, kwa hiyo naomba utupe shangwe yako ya leo. Shangwe yako ya leo, neno lako la leo kwa mashabiki.
Shangwe langu la leo bwana, nasema hivi, siku ya leo mnyama Simba Sports Club anaenda kukaa top of the table. Yaani nikisema hivyo watu washaelewa, kwa sababu hakuna uwezi kukaa pale bila kushinda. Mnyama anashinda.